What's popping? Leo tuko na meneja mkubwa kaka.
Mambo vipi?
Nyama ni mwingi, Umedrip.
Ah, unyama ni mwingi. Nimepoa.
Eh?
Nimepoa.
Tuna unyama uto tudude.
Ah, vitu vidogo tu.
Ah, Ah, kaka.
Kawaida tu.
Ngoja na mimi nijaribu bana. Niwekee kwa macho.
Kamata.
Naongea na meneja. Eh. Oya. Unyama. You see me? Okay, meneja, ngoja nikupe kwanza vitu vyako hivi, halafu tupige story. Meneja wa Poi.
Naam.
Poivan.
Yes.
Maokoto yanazingatiwa pale.
Ah, maokoto lazima yazingatiwe sababu pasipokuwa na maokoto hata familia lazima itayumba yumba.
Okay, mimi na wewe tunafahamiana long time, tunakutana kwenye hustle nini hizi hizi hustle za masuala ya music, ma video na vitu kama hivyo. Kitu gani ambacho kilikushawishi wewe uwe karibu na wasanii na kuwasupport?
Ah, kitu kilichonifanya mimi niwe karibu sana na wasanii kwa sababu mimi mtafutaji na mtafutaji hachoki. Kwa hiyo najaribu kujichanganya pana pale kwa sababu fungu lako, riziki ya Mwenyezi Mungu ambayo alikuandikia huwezi kujua wapi ilipo. Ya, kwa hiyo nimejaribu kuingia katika upande wa wasanii kwa sababu wapo wasanii wengi wanafanya vizuri. Yaani wanafanya vizuri, utakuta wana nyimbo kibao zipo ndani, lakini nafasi, njia. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nimezunguka kwa wasanii wengi, nimekutana na wasanii wengi, maproducer, sawa eh. Nimefika TV, radio. Sasa ile nafasi niliweza kuifikia mimi pale, siwezi nikaitia mfukoni. Lazima niitumie kwa wenzangu, najaribu kushare ili tuweze kufika wote kwa pamoja.
Maokoto yanazingatiwa lakini
Ah, maokoto kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hivyo hivyo taratibu tunasogea. Kikipatikana kikubwa basi inshallah mambo yatakuwa heri.
Nakuuliza swali la kimtego hapa. Hivi ili msanii umsapoti, kuna kiasi chochote ambacho unamchaji?
Inategemea umeamua kumsapoti vipi. Ehe. Lakini nzuri kutokana na mazingira, kwa sababu msanii anakuwa kama mtoto. Wewe ndio unatakiwa ujiongeze kwa vyovyote vile. Ujaribu kujitafuta hata kama sio kwako azima, au ujaribu kutengeneza timu yako muweze kuchanga kwa pamoja ili mumsupport ile, kwa sababu yule atakavyoweza kwenda basi hata nyie pia mnaweza kupata nafasi yoyote mnayohitaji. Kwa sababu mnatafuta maokoto.
Kweli?
Naam.
Lakini wasanii huwa wanatusaliti, yani unamsupport afu baadaye akitoka anakupiga chini, anakutana na watu wengine. Huoni kama hii ni noma hii?
Unaambiwa ni kama tupo vitani, kuna kupigwa bomu ukafa ama ukaumia ama ukapona kabisa. Kwa hiyo ukiwa katika upambanaji kuna vitu kwanza usiviangalie, hivyo vitu vitakutia uoga na utashindwa kufika unakopahitaji. Kikubwa unatakiwa ufunge mkanda, useme yani chochote cha mbele kitakachotokea safi na shega.
Ila ishawahi kutokea kwamba kuna mwana umemsupport nini, umetumia energy yako, umetumia mafedha yako, maokoto na nini, time yako, halafu mwamba akatoboa akapita hivi akakusahau?
Ah,
Funguka kaka.
Hilo swali lako zuri lakini gumu.
Funguka tu.
Ah, kwa binafsi mimi mtoto wa Kiislamu siwezi nikatumia uongo, japokuwa uongo nao ni suna. Mimi nimemwachia Mungu hata kama ilitokea, ila kwenye nafsi yangu mimi sijaandika hivyo. Mimi sijaandika hivyo.
Sema wewe mwamba tumekusupport alafu umekuja kutuzingua. Fresh haina noma tu, tutakaza tu. Tutakutana tu, tutakutana. Unajua sisi ni milima. Okay, twende. Changamoto ni zipi ambazo unakutana nazo zaidi?
Changamoto ni nyingi sana nakutana nazo. Kwa sababu ukiwa na msanii kama msanii unapoanza naye kazi, usiamini kitu kimoja ambacho ulichofanya nacho. Sawa? Kusema labda nimefanya ngoma hii ndio iishie hiyo. Kama Poivani mpaka sasa hivi ana ngoma mbili. Ana moja inaitwa Hodi na nyingine hii mpya ya Maokoto. Kwa sababu hii alipiga toka kikawaida, lakini Maokoto ilibidi arudi katika role model wake.
Ngoja kwanza, hapa ana nyimbo mbili, alafu na wewe ni mmoja wa watu unaowasimamia. Ya kwanza umeniambia inaitwa Hodi, ya pili inaitwa Welcome, si ndio? Hodi maanake mtu anataka kuingia ndani. Welcome ni yule mtu anayemkaribisha. Kwa hiyo amepiga hodi kuingia kwenye mziki afu amejikaribisha mwenyewe. Unaona hii ni unyama kweli hapo?
Mimi naamini ni unyama, mimi naamini ni unyama sana.
Kweli?
Ya, kwa sababu ile alimpigia hodi hodi baba mkwe. Sawa. Lakini hapa welcome anamkaribisha kipenzi chake. Kwa hiyo ni unyama, unyama sana. Kaweza kumkumbuka baba mkwe na kumkumbuka kipenzi chake. Kwa hiyo tuna force maokoto.
Yeah.
Okay, twende sasa. Umejipanga vipi kuhakikisha unampush Poivani pamoja na wasanii wengine kuhakikisha wanafika level za juu zaidi?
Kwa nilivyojipanga, nimejipanga kikamilifu nikiwa kama jeshi moja ambalo najitegemea.
One man army.
Hapa hamna kuchoka.
One man army.
Wenyewe neno letu tunasema welcome my homies, bila kuchoka usishie njiani.
One man army.
Yes.
Kaka.
Naam.
Na balaa.
Mungu tu ndo anayeweza, kwa sababu mimi naishi kutumia uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kuna vikundi vingi kaka. Utaviweza?
Unaambiwa ukitaka kupambana usiogope. Hata mpira nao utakuta kuna mechi nyingi, kuna mechi kama Simba na Yanga, unaambiwa hii kali, hii kali, lakini bado anachuana mpaka leo na maisha naenda.
Kaka. Jiamini kabisa wewe mtu mmoja unaweza kuwakalisha watu watano 10.
Na nashukuru na wasanii wawili sasa hivi na Poivani Official na mwingine, lakini sasa hivi kwa vile naamini ninachokifanya naondoka na Poivani afu nitawaletea kazi nyingine.
Kaka.
Najiamini.
Mawe juu ya mawe.
Mawe juu ya mawe, chuma juu ya chuma.
Okay, nije hapa nikuchallenge kidogo.
Naam.
Msanii wako ana watu wake ambao wanawakubali. Sijui unanielewa? Kuna mipango yoyote ama haso zozote ambazo unatamani akutane nao watu ambao wanawakubali?
Yes, mimi natamani ndani ya kichwa chake, ndoto yake anayoamini kwa huyu ni safari yangu, atakuwa nifanya naye kazi na mimi atakuwa nipambane kulisimamia hilo ili liweze kufika. Kwa hiyo naamini kila kitu.
Okay, hapa nakupa challenge kidogo. Nitakutajia jina la msanii, halafu wewe mbona unacheka kaka? Halafu wewe utaniambia, utanijibu tu anafaa ama hafai. Yaani manake huyo msanii anafaa kufanya collabo na msanii wako ama hafai. Hivyo tu. Nikikutajia jina anafaa ama hafai. Hivyo tu, usiweke maneno mengi. Meja Kunta.
Anafaa.
Harmonize.
Anafaa.
Rayvanny.
Anafaa.
Rosalie.
Anafaa.
Diamond.
Anafaa.
Christina Shusho.
Anafaa.
Kaka wote wanafaa.
Yule ni msanii na wao pia ni wasanii, huwezi jua kwa sababu mziki ni biashara, sawa?
Kaka.
Unaweza ukasema hafai, kumbe naye pia alikuwa na mawazo ya kufanya na wewe.
Ngoja ngoja. Naendelea. Khaligraph Jones.
Anafaa. Anafaa ndio.
Young Lunya.
Anafaa.
Young Killer.
Anafaa.
Young Dee.
Anafaa.
Mabantu.
Yaani kikubwa zaidi, msanii yote ambaye kuwa yupo katika game la mziki anahitaji kufanya collabo ama tunahitaji kufanya collabo, si yenyewe pia tunaweza tukachagua msanii gani na msanii gani, ila kama kuna msanii mwenyewe pia anatamani kufanya na msanii wangu Poivani Official, wote wanafaa.
Ngoja kwanza hapa. Kuna mameneja wengine ambao wanawasimamia wasanii huwa hawapendi wasanii wao wafanye ngoma na watu fulani fulani. Kwa upande wako hii ipoje?
Kwa upande wangu naweza nikazungumzia kuwa siwezi kujua maisha yao. Unajua sisi binadamu tumeumbwa na vingi. Kuna chuki, husda, upendo. Kwa mimi kwangu mimi waga simchukiagi mtu yoyote, kwangu mimi naonaga yote
Yoyote yule twende.
Sisi ni binadamu tuliletwa kwa ajili ya lazima tuishi katika misingi ya dini pia na tusisahau kwa sababu tunafanya kazi ya muziki. Yes. Kwa hiyo tulikuwa tupambane na vyote, twende sawa, upendo uzidi kuendelea kwa sababu kama huwezi kumjua ambaye atakayekuzika, basi atakayekusaidia katika maisha pia huwezi kumjua. Kwa hiyo tukua uishi na watu sawa. Yeah.
Kitu gani ambacho mmwagie sifa sasa msanii wako? Yaani kitu ambacho huwa anakifanya huwa unapenda kinoma noma na hujawahi mwambia mchane hapa.
Kijana wangu bwana, mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza ni mpambanaji. Hiyo ni sifa yake ya kwanza ambayo niliiokota. Pia ni mtu ambaye anajituma. Pia ni mtu ambaye anaandika. Mtu ambaye anaweza akakaa chini akafikia kitu cha kufanya akasema, "Daddy, tumeweza tufanye kitu fulani." Naambia mtu kisikie. Anatoa chuma, "Eh bwana, tuna vyuma." Halo, Watanzania mjipange sana.
Watanzania wajipange ama wasanii wengine wajipange?
Mimi nasema Watanzania wajipange kutufuatilia zaidi. Kwa sababu wasanii wengine ni mipango yao, ni nguvu zao. Wakiamua kujipanga sawa, sipojipanga sawa. Sisi tukipita tunapita ni hapa Lula.
Ngoja, lakini kuna wasanii wengine wakiona mtu anatoa vichupa vikali wana mind. Ndio maana nikakuuliza wasanii wajipange ama Watanzania wajipange?
Au ambao kuwa watakao mind au wana chuki binafsi. Kama watakuwa nao watakuwa na chuki, basi nao pia wajipange. Ila tulizungumzia kwa Watanzania, nilijaribu kuwaambia kwa wajipange, kwa maana hii ya Welcome sio mwisho. Tuna kazi kali kali kali. Yaani tuna ngoma kali nyingi ambazo tumeshazitengeneza, zipo tayari. Ikitoka Welcome basi utaisikia nyingine ambayo itakayofuata. Ndio maana akasema wajipange, kuwa makini na sisi kutufuatilia zaidi, kwa sababu tunaleta flavor nzuri, tunaleta ujumbe mzuri, tunaelimisha pia. Hatupo kwa ajili ya kuburudisha sana, ila tunafanya vyote ya.
Okay, tumalize na hili. Una nini la kuambia mashabiki pamoja na Watanzania wote na duniani kote kwa ujumla wanapowasikiliza?
Kwa Watanzania labda cha kusema zaidi, tunahitaji support yenu, tunahitaji ufuatiliaji wenu katika mziki wetu, kwa msanii wangu Poivan Official. Mimi binafsi namwamini, ndio maana nimesimama naye bega kwa bega na sitakuja kumwacha. Akiniacha yeye poa. Ya tunaishigi kifalme, au sio? Kwa mimi napenda muendelee kufuatilia zaidi. Pia msisahau kufuatia katika page zake. YouTube anatumia Poivan Official, ukienda Boomplay anatumia Poivan Official, ukienda Audiomack anatumia Poivan Official, Instagram Poivan Official, ukienda hadi TikTok yake Poivan Official. Yaani usikose kupita sehemu yoyote, ila ukiingia YouTube usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hiyo ndo namba ya kwanza ise.
Ngoja kwanza. Hapa kuna kitu umenikumbusha. Mahusiano yenu na wa Nigeria yapoje yapoje? Naona kama kuna kitu sikielewi hapa, wewe tuweke sawa, afu tumalize.
Mahusiano yetu na Nigeria ni kufuatilia tu muziki wao mzuri. Mimi binafsi nilikuwa napenda sana flavor za kule, ila nilikutana na mtu naye kuwa yupo kule kule, kwa sababu mimi nilikuwa namfuatilia sana Patoranking. Yeah, Patoranking nilikuwa nakubali kazi zake. Wapo wasanii wengi kutoka Nigeria. Wakina Kiss Daniel, umeona kama Kiss Daniel sasa anavyopanda. Kwa hiyo ni watu ambao kuwa wanafanya kitu kweli kwa kujiamini. Kwa hiyo lazima ufuate nyenzo hizo, hata kama ukiwa una elimu ndogo, fuata elimu kubwa kidogo hizo kusaidia. Yes.
Ah, kaka, mahusiano ndo hayo tu. Kuwafuatilia ndo mahusiano kaka. Kaka, tufungukie bana.
Muziki mzuri.
Ah, kaka tufungukie.
Hamna.
Meneja tufungukie.
Meneja sina baya. Muziki mzuri. Yes.
Wana muziki mzuri.
Yeah.
Kuna mahusiano mengine labda wanaona dogo huyu wanakuambia wewe mwanangu huyu dogo anajua. Keep pushing, baadaye tutaangalia namna. Hamna vitu kama hivyo.
Mimi naamini wakati ukifika vingine vitafuata pia.
Kweli?
Naam.
Umegoma kutufungukia.
Ah, mimi naamini ipo sawa.
Ah, nahisi kama kuna mwamba fulani hivi kutoka Nigeria na wapiga piga push nye. Haiwezekani. Ongea ukweli meneja. Ama tuyaweke kapuni.
Tuyaweke kapuni.
Kweli?
Naam.
Ah, unaogopa kuwatishia Watanzania, wasanii wa Bongo.
Unajua kwanza wape watu kazi waipate, waione, waisikie zaidi. Mengine yatafuata kwa sababu mengine yapo nyuma ya panzia, afu tutaishi nayo papa nyuma ya panzia. Ikiwa tayari basi si haba yapo, lakini tutaongea baadaye.
Unyama ni mwingi kaka. Shukrani na asante sana kwa muda wako, tumefika hapa. Unyama ni mwingi. Of course nimeenjoy sana na tutaendelea kuja zaidi na zaidi na zaidi. Tuhakikishe kwamba tunaenda Nigeria kufanya collab na msanii wetu.
Collabo zitakuwa nyingi sana Nigeria ni. Ila tuseme kuwa kila jambo linakwenda na wakati. Na sisi hatusemagi taratibu. Sisi ni mwendo kasi, bila kuchoka, usishie njiani. Thank you.
Thank you so much for your time. Tulikuwa na AllyDady, manager wa Poi Official, Poivan Official. Unyama ni mwingi sana. Maokoto yanazingatiwa kwenye Welcome.
Yeah, maokoto yanazingatiwa.
Until next time.